6. Tunga sentensi moja ili kubainisha maana ya vitate vifuatavyo: zana na sana. Zana, kwanza jua maana ya zana. Ni kifaa chochote kitumiwacho na binadamu. Kifaa chochote kinaitwa zana. Kifaa chochote ambacho kinatumiwa na binadamu, iwe ni kalamu, nini, hizo zote ni zana. Sana ni kielezi. Kwa hivyo unasema, ilikuwa nataka, umeambiwa utunge sentensi moja. Zana hizi zimenunuliwa kwa bei ghali sana. Zana hizi zimenunuliwa kwa bei ghali sana. Sentensi ni moja na ina zote mbili. 17. Utingo aliyegonjeka ametibiwa. Unaambiwa usahihishe. Usemi amegonjeka, unasema nini? Aliyeugua. Huyo amegonjeka, hapana, huyo ameugua. Ameugua. Najua huku unaona shida. Aliyeugua. 18. Sentensi zifuatazo ni za aina gani kwa kuzingatia kiimbo na dhamira? Toka hapa haraka. Toka hapa haraka ni amri. Si hata umeona kihisishi. Toka hapa haraka, amri. Tafadhali, tayari ukiona tafadhali unajua ni nini? Ombi au rai. Tafadhali tuwasaidie watu maskini ni rai au kuombi. Banati ni kwa msichana, ilhali hamaki au ghadhabu ni kwa hasira. Hamaki ni kwa hasira au ghadhabu. Na nyumbani ni kwa kiamboni, mastakimu, chengoni. Yaani ni jina lingine, si ndio? Ni kisawe. Kisawe cha banati ni msichana. Ilhali ghadhabu au hamaki ni kwa hasira. Nyumbani ni kwa kiamboni, mastakimu, chengoni. Isimu jamii. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali yanayofuata. Muhusika wa kwanza, Masa hana noma, si unajua? Muhusika wa pili, wewe unataka uniletee problem? Muhusika wa kwanza, mimi ni boy wa maplan, subiri niwaze venye tutamshow. Muhusika wa pili, panga mambo haraka tusije tukapoteza ile deal. Muhusika wa kwanza, nitapanga hivi sasa. Muhusika wa pili anasema, by the way, kwani umejipaka mafuta ya manzi? Ama alikuwa na msichana, ama ulikuwa na msichana mgani? Muhusika wa kwanza anasema, oh, niliscoop mafuta ya Aisha. Si unajua ninataka kunukia poa. Tambua sajili ya makala uliyosoma. Si ulisoma sajili? Hii ni sajili ya mtaani au sajili ya vijana. Ya mtaani au ya vijana. Swali la pili pale unaambiwa taja sifa nne za sajili uliotaja pale juu. Sifa nne za sajili hii: hutumia lugha legevu. Yaani hii lugha ina maana kuwa ni legevu, haijasisitiza sarufi. Legevu. Uchanganya ndimi. Inachanganya lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Unasema, oh, niliscoop mafuta. Napaswa kutoa mfano. Niliscoop. Imechanganya Kiswahili na Kiingereza. Hutumia misimu kwa wingi. Misimu ni maneno ambayo yanachipuka kwa muda na yanaondoka. Mahali anasema msimu kama manzi. Manzi. Manzi ni msimu kwa maana ya msichana. Manzi. Lazima utoe mfano pale. Hukosa mada maalum. Hukosa mada maalum. Ukiangalia hapa hata hakuna mada.
inayozungumziwa. Hukosa mada maalum. Huwa na sentensi fupi. Huwa na sentensi fupi. Angalia, unapeana mfano, nitapanga hivi sasa. Ama sentensi nyingine fupi pale ni Masa hana noma. Kuna kukatizana kauli na unatoa mfano pale. Kuna kukatizana kauli ni pale ambapo mhusika mmoja kabla hajamaliza kuzungumza mwingine anaingililia. Mali kuna alama za dukuduku, si unajua, toa mfano. Si unajua, kisha unaweka alama za dukuduku tatu. Si unajua. Pia kuna matumizi ya sheng. Kuna matumizi ya sheng au unaweza kupenda, ukipenda iite lugha ya mtaani. Masa hana noma. Masa hana noma, kuna matumizi ya sheng. Swali la pili, taja sifa nne, taja dhima nne za lugha. Dhima ni umuhimu wa lugha. Umuhimu au faida ya lugha. Faida ya lugha nini? Kwanza ni mawasiliano. Mawasiliano. Pili ni chombo cha kujieleza na kutoa mawazo. Chombo cha kujieleza na kutoa mawazo. Tatu, huleta ushirikiano. Huleta ushirikiano. Huburudisha. Huburudisha. Ni kitambulisho cha jamii. Kinatambua umetoka jamii gani. Lugha vile unazungumza tunajua jamii ambayo unatoka. Ni kitambulisho cha jamii. Utatua mizozo. Yaani watu wakizozana, kule kutoelewana, wanatatua kutumia lugha. Kutatua mizozo. Uhifadhi utamaduni. Uhifadhi utamaduni. Kabla hujakamilisha tuendelee, kuna kitu nataka uandike pale. Fasihi simulizi, sikiliza, najua tujakamilisha. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Pendo mwanangu tulia. Lala mtoto lala, ngiza imekuja. Ni kweli kila mtu huchangamkia ngiza. Lala mtoto lala. Lala mwanangu lala. Hakuna haja kupoteza uhondo wa kulala. Lala mwanangu lala. Tambua aina ya wimbo hapa ni bembelezi au huitwa bembea au pembejezi. Kwa hivyo andika hapo sifa za bembelezi. Wimbo huu wa bembelezi, si anabembeleza mtoto alale. Kwa hivyo sifa za bembelezi. Sifa za bembelezi. Sifa ya kwanza ni huimbwa kwa sauti ya chini au mahadhi ya chini. Unaongoa mtoto alale, huwezi kuwa unapiga kelele. Mahadhi ni ya chini. La, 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 mahadhi ya chini, au unaweza kusema kwa sauti ya chini. Huimbwa na wazazi. Sifa nyingine, huimbwa na wazazi au huimbwa na walezi. Yaani wale wanalea watoto kama yaya. Huimbwa na wazazi au walezi. Bembelezi huwa fupi. Bembelezi zote unajua. Baby Jesus. Bembelezi. Bembelezi zote unajua huwa fupi. I love you. Hutofautiana kutoka jamii moja hadi nyingine. Lolo mwana, lolo mwana ndokilie. Hutofautiana kutoka jamii moja hadi nyingine. Hutofautiana kutoka jamii moja hadi nyingine. Huimbwa kwa kurudia rudia maneno.
Huimbwa kwa kurudia rudia maneno. Hutumia lugha shawishi. Hutumia lugha shawishi. Shawishi ni pale ambapo unamsihi mtu afanye jambo. Kwa hivyo unamtaka alale, hutumia lugha shawishi. Shawishi. Eleza istilahi zifuatazo za fasihi simulizi. Kipera ni utungo. Kipera ni utungo unaowasilishwa kwa hadhira. Kipera ni utungo unaowasilishwa kwa hadhira. Utungo. Utungo unaowasilishwa kwa hadhira. Lugha ni malighafi. Malighafi ya fasihi simulizi. Malighafi ya fasihi simulizi. Ukisema ni sauti, ukisema lugha ni sauti nasibu, si ndio? Zinazotumiwa kwa mawasiliano, bado umepata. Lakini kwa namna rahisi unasema tu lugha ni malighafi. Malighafi. Hurafa ni hadithi ambazo wahusika wake ni wanyama, lakini wanyama hawa wana sifa za binadamu. Kwa hivyo ni hadithi ambazo wahusika wake ni wanyama pekee, lakini wanyama hao wana sifa za binadamu. Wanaweza kuzungumza, wanaweza kukimbia. Mwangi huandiki migani. Migani ni hadithi za mashujaa. Hadithi za mashujaa. Umuhimu wa vitendawili. Vitendawili nataka uelezee, uelimisha, uburudisha. Usiseme tu uelimisha, uburudisha, uelezee. Kwa mfano unasema ufundisha kaida na maadili ya jamii. Ufundisha kaida na maadili ya jamii. Kaida kwa maana ya sheria. Kaida ni sheria. Kwa hivyo vitendawili hufundisha sheria na maadili ya jamii. Vitendawili pia hukuza ubunifu na stadi ya kufikiria haraka. Hukuza ubunifu na stadi ya kufikiria haraka. Unaweza kufikiria haraka haraka ndio upate jibu. Vitendawili pia hukuza uwezo wa kukumbuka. Hukuza uwezo wa kukumbuka. Vitendawili hutambulisha jamii. Hutambulisha jamii. Hutambulisha jamii. Huchochea tabia ya udadisi. Huchochea tabia ya udadisi. Kuchunguza chunguza. Huchochea tabia ya udadisi. Na mwisho, hukuza na kusambaza ujuzi wa lugha. Hukuza na kusambaza ujuzi wa lugha.